Ule kurasa.
Usiubuye kitu pale umefika, subiri, hakuna pesa ya kaunti mahali imetoka. Usiubuye chochote.
So mnataka tuanze na maombi?
Waeleza.
Kwenu si ni hapo hapo.
Mimi niko
Kuna kani? Watu wana swali?
Press hiyo.
So nani ana
Taita Taveta.
Niwekee hiyo kitu hapo.
Sasa si ndio eh?
So wewe nafuta
Ukishapiga pia mtemi.
Eh?
Anapiga kwanza. Akishamaliza kupatia mtemi. Ukishamaliza
Answer.
Harmonize amesema ongee. Haya, alafu utapatia nani afunge. Yule ndo anafunga.
Watu watano tu sita wakishaongea ni basi. Siogope jamaa. Kamera tu hii. Ighembe FM tunaenjoy.
Can start, eh? So yeah, sisi ni wasanii wa Taita Taveta. We are just representing, tuna represent wasanii wote wa Taita. Sio sisi ambao tuko hapa, ambao sisi ni wote. Kuna wasanii wengi sana. But it happens today, leo tumepatana hapa and we will be discussing matters tu kidogo sana. And itakuwa tunaenda direct to the matter. Hatutakuwa tuna bush bush around. But sisi kama wasanii wa Taveta, wa Taita Taveta, sorry, we are very tumevunjika moyo sana. Hatutaogopa kusema hilo kwa sababu ni ukweli, na tunafeel kuwa tumekuwa neglected sana katika serikali yetu ya Taita Taveta, being that artists wanatumia akili nyingi, ideas. I feel like we should be recognized katika hii serikali yetu. So nimejiunga hapa na wasanii wenzangu wengi sana, kuna madansa hapa, kuna macomedian, kuna mavideographer, na tungependa pia msikize maoni yao kwa sababu kila mtu ako na chake cha kuchangia. So karibu.
Yo, ni aje, ni aje. I go by the name Temi Africa, man baddest in the planet, the bridge between millennials and Gen Zs. What up? Yeah, hivyo ndo mi huanza. Tuko hapa leo ku present maoni yetu kulingana na sanaa yetu vile tunaifanya na uhusiano wetu na serikali, especially mambo ambayo yanahusu sanaa. Vile Subiri ametangulia kusema, serikali imeneglect wasanii sana. Na this year nakumbuka mara around ikianzaanza hapo nilifuata waziri kwa ofisi, waziri wa youth ambao ndo anahusika na haya mambo. Nikamuuliza plan yako ni gani kwa nimpatia very good plan, nika hivi na hivi na hivi, nikamwambia plan iko sawa. Lakini tukapanga na hivi na hivi hiyo project kwa sababu amemiss za you do some research and then you plan and then you go to implementation. Full. Ile sana kwa vitu ambazo zinatuhusu au to involve. You're supposed to involve us from the beginning to the end. Unaona? It's the only way we will benefit fully from these projects.
Lakini kama mta ignore, muone kwamba mnajua yote na nyinyi si wasanii, I can assure you mtakuwa mnaweka pesa kwa vitu ambazo zinafaa kutusaidia, and you have very good ideas, but at the end of the day you find that you've wasted money and people are still in the same place. Alright? Kwa hivyo involving the stakeholders, involving the people, jaribuni hiyo kitu muimprove. Yeah.
Oye, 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 they call me Jones mpambanaji. Mi nitakazia hapo tu kwa kakangu Mtemi alivyosema, mtuhusishe kwenye vitu vyote ambavyo vinahusiana na wasanii. Alafu kitu kingine, hii story ya tayari mshapanga vitu na mjatuhusisha, alafu mnatuambia kwamba njoo kwenye event utapewa kitu fulani na mjatuhusisha. Hicho ni kitu ambacho hatuwezi kukifanya kwa sababu tunatumia gharama kubwa kujibrand, kupush, kufanya mziki mzuri, kumarket Taita Taveta. So please mtuhusishe kwa kila jambo. Msanii ukishampigia simu usimwamulie kwamba utamlipa kitu fulani. Muulize shilingi ngapi unavyolipwa hivi na vile hivi na vile, muelewane. Sio kwamba tuna uadui na Taita Taveta, hapana. Tunaipenda Taita Taveta, ndio maanake tumekuja mbele kuleta malalamishi ili tuweze kuendelea na kupambana na kuipush Taita Taveta mbele. Sure.
Yes. Kwa majina yangu naitwa MC Chidi. Kama unavyosikia kwamba wasanii wenzangu pia wamekuwa jana, hili jambo ambalo linauma sana. Kitu ambacho naweza shauri, gavana wa kujaa, wewe ni gavana wetu na nadhani unasikia kilio cha wasanii. Kwa hivyo tunaomba, tunakupenda sana kama gavana, tunaipenda Taita Taveta County yetu, lakini tunaomba pia muweze kusikia kilio ambacho ni cha wasanii. Imekuwa kwa muda mrefu sana tunatafuta support, tunakuja kwa maofisi, lakini proposals zetu maana upande wa mipira, upande wa vitu zingine, lakini sasa sanaa siku zote tunasema kwamba talanta inaweza ikiwezeshwa. Kwa hivyo tunaomba kwamba muweze kutuwezesha sisi kama wasanii. Tuna imani tutakuwa changizo kubwa sana katika ukuaji wa uchumi wa Taita Taveta mkitupatia support na jeki lenu. Pia vile vile kuna business people. I want to call upon all the business people in Taita Taveta County. This is our own county and we love it. Na tunaipenda kwa bega moja, nini tunaweza kuikumbatia. Kwa hivyo all business people, we welcome you. Ndo sasa ndo tumeanza, lakini I'm very sure, I'm quite sure tunawa promise this thing is going to change the face of Taita Taveta County, and we promise you we are going to deliver. Ni nyinyi mtuamini, mtupatie support yenu. Kwa hivyo naomba kwa ofisi ya tuko na ofisi yetu ya wasanii na katika vijana, waziri pia nadhani unatuona. Kwa hivyo tafadhali waziri, ongea na gavana, mkuje mtusaidie, maanake imefika mahali tunaangalia kile kizazi ambacho kinakuja. Je, kita benefit nini kutoka kwetu sisi, ama tutaacha vipi? Tutaacha pia nao watakuwa wanalalamika kama sisi? Ndio maana imefika mahali imebidi tuamke na mapema. Kwa hiyo machache, Mungu abariki.
Mjambo, kwa majina ni MC Wamish ama Daktari Wamish. Mi ningependa kuambia tu bwana waziri, bwana gavana, najua mna nia njema na talanta zetu, lakini hamjaweka ule mkazo. Tunaomba tule mkazo na mjue role zetu na role zenu ni zipi. Mtuite kwa meza, hiyo ndo tunaomba tu, mtuite kwa meza, mtutambue na tutambue kwamba talanta zetu zinatulipa. Si hatutaki kuwaomba pesa. Kuna wasanii wengine labda ama kwingine wanaomba pesa. Sisi hatutaki kuomba pesa. Tunataka mtuoneshe kuvua samaki, tuvue samaki kupitia usanii wetu na tuweze kujilisha na familia zetu, na ndio kizazi ambacho kinakuja cha wasanii wakaweze kuona usanii una maana. So kitu naambia waziri na governor, naombeni tafadhali mtuweke on board tu. Hiyo ndio tunaomba, hatutaki kitu kingine. Tunaomba mtuweke kwa board, mtutambue na mambo yote itakuwa sawa. Mungu awabariki.
Habari gani jameni? Mimi kwa majina naitwa Prophet Jeremiah Moisaka, but when it comes to music, mimi naitwa JQ Benai and I started as a musician. Na kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba almost everything imeongelelewa na my brothers hapa hivi, au sio jamaa? Almost everything wameisema. So mimi langu ni kuita tu wasanii wa kila aina ya sekta. Kuna ndugu yangu anaitwa KG yako hapa Kariakoo anachora, ana deal na sanaa za painting. Kuna brother Cholo pale wana deal na art kadha wa kadha, na pia kuna wasanii mbalimbali. So mimi pengine ni kuita tu wasanii wa showcase what God has blessed them with, because tunasema kwamba God himself is the artist, is the first artist to be.
Unaelewa? So mimi naita wasanii wajitokeze, wa showcase kile ambacho Mungu amewapa. And then another thing ni kwamba wasanii pia tuweze kuwa na ule umoja ule wa kusapotiana, tuweze kuchukuliana mzigo, unaelewa? Tunakuwa your brother's keeper, your sister's keeper. And tukimweka Mungu mbele, I believe kwamba, na pia tukifanya kazi nzuri, I believe kwamba, maana hata kama ni pilau imepikwa na imepikwa vibaya, haijawekwa chumvi, haitatamanisha. So pia mziki wetu ukibeba content mzuri, ukibeba message nzuri, naamini itabariki mtu hata outside hii taifa yetu, hii kaunti yetu. That is what I know. So mimi yangu ni hayo, na si Mungu awabariki sana.
Yeo, mambo vipi kwa wote mnaonitazama sasa hivi? Kwa majina naitwa Producer Kidi. Mi yangu si mengi, ila ni kusema tu mtilie mkazo, alafu msilichukulie tu kama jambo la kawaida, kama vile mtu atakuja kuongelesha umwitikie alafu lizame. Ili mnavyoona saizi hawa wasanii, ili alizamia hapa litaendelea, manake hawa ni representative tu wenye tuko nao hapa. Kuna wasanii wenye wako Taveta, Mwatate, Wundanyi, Kasigau, Bura. Kuna bado tuko na wasanii pia wako nje, wengine bado wako Mombasa, wako wapi, so tunawawakilisha. So kitu kenye mimi nataka niseme ni hawa wasanii wanafaa kuwe valued. Sio msanii mshamuona ameshaanza kutoka ndo sasa mnataka sasa muwe mnamkimbilia. Mbona mnakimbilia hao wengine, hawa wetu hamwaoni? Hiyo kitu huwa inauma sana msanii kuona mtu mwingine wa nje ameletwa na yeye hayuko valued. Ile pesa anaopatiwa ni kidogo, lakini mtu akitoka nje utasikia mpatio 300,000, 400,000. Na wakati tuko na wasanii wenye hiyo pesa wangesaidiwa nayo, ingewasaidia mahali. So hiyo pesa huwa iko, lakini kuitumia ndo mnaipanga vibaya. Husisheni wasanii. Na wasanii, nikisema wasanii simaanishi kuimba tu peke yake. Ziko part mingi, bora tu uko kwenye section ya art, mwahusishe na make sure kwamba mipango yao inaenda sawa. Basi sisi na nyinyi pia tutakuwa kitu kimoja. Lakini kama tutakuwa tunaenda njia hivi na nyinyi wengine mnaenda njia hii, ama wengine wanasaidiwa sana, sisi hatusaidiwi, hapo tutakuwa tumekosea. Mi yangu ni hayo tu, ila ni kusema kwamba tunazidi, tunajipanga, tuone vile wasanii wetu wa Mwatate, Taveta, Wundanyi, Kasigau, Voi, tuone venye tutasaidiana na kushikana mkono tufike mbali. Shukran.
Yeah. So hiyo ilikuwa ni maoni yetu kama wasanii, na I hope kila nyote ambao maybe unatazama ama our government mmesikia our cry. Maybe to add on something, don't take us, msituchukulie tu on granted. Tuko na kitu pia sisi. Just give us the, mtupatie time, mtupatie pia resources na mtuheshimu pia, kwa sababu madhe, by the way, at the end of the day siasa zinakuja na siasa zinaenda. Be blessed.
Maybe okay, unajua kuna vile maybe gava inapendaga kufanya kazi na group kama registered society maybe, unaona kama mshaikuja na idea kama hiyo. Unajua sana sana gava kusaidia mtu mmoja huwa ni tricky sana, but unaona mkiwa kama kikundi,
Tumeanza.
Yeah.
sijui kama mna exist aje kama kikundi ama bado ni individual artist.
Hatuko live, si ndio?
Tuko live, yani ndio maana nakuuliza.
Okay. I think sahi tuko registered. Sorry, nilikuwa nafikiri unaniuliza maswali kama tushakata live ama vitu kama hizo. But yeah, we have a group ambayo si ya kitambo sana. Ukituona tumekuja hapa inamaanisha tumejipanga fiti, because sio sisi tu.
Yeah.
Sisi actually tuko hapa because of the generation ambayo inakuja. Tunataka tuache kitu ambacho hata wasanii ambao wanakuja, madansa and sanaa yote kwa ujumla, they see something, because Taita Taveta imekuwa one of the county ambayo imekuwa neglected sana. We are very talented, as you can see. Kuna talent nyingi sana Taita, zingine kuna wasanii wako majuu wanafanya vizuri. So we have it. Tuko na hiyo nini?
Na maybe so far unajua, okay, tunajua maybe gava labda haijatoa msaada ile directly, labda washaijaribu kufanya anything. Kuna hizi vitu wanafanyaga kama end year. Nimesikia pia mkitaja hiyo story ya artist kulipwa pesa chini, maybe pesa chini ni how much wanakuwa wanapeana?
Yeah. I think I will answer briefly, alafu pia nitamleta my brother wa Amesha answer. When it comes kulipwa, hapo ndo tuna kwanza tunasisitiza because they plan for our budget. Unaget? Wakituita wanatupangia sisi venye watatulipa.
Huwa hakuna negotiation table kama mwagree price?
Trust me, hakuna bro. Hakuna. Sisi tunaongea sisi, mimi mwenyewe nishafanya show za government.
Na niko sure wengi hapa wamefanya hizo show. Wakishakuwekea fixed, wamekuwekea. Na because
Ile highest washaikupea ni ngapi?
sasa hiyo tutakuwa tunachoma zaidi. Like we said the other day, TV47, mimi the highest I can tell you for sure.
Range ile.
Nimefanya event kama mbili za government. Mi natumia pesa mingi bro kurecord. Kama unajua channel yangu unaweza ona song ambayo nafanya pale na vitu kama hizo. They paid me 5,000 bob. So 5,000 bob, that is the, hata wewe mwenyewe uangalie tu hiyo pesa bro, unaweza ukaifanyia nini? Hiyo ni fair. Mimi nikitoka hapa kuna Nairobi kurecord song ama kushoot video, that is very very a small amount of money. But hiyo swali lingine nitamruhusu Wamesha kujibu.
Kuhusiana na hilo swali vile umeuliza kama washaifanya event, zimefanywa nyingi, lakini most of them zimefeli. Hata kuna I think last month kulifanyika Kenya Film Commission, kulikuwa na screening. Hiyo vile walituweka on board, na ni ile tulilazimisha tukaweka on board. Na waliona yeah, Catholic pale ile street.
Kwa hiyo event ilikuwa pale okay.
So tuliwekwa on board at the last time, but ilikuwa success juu tulikuwa on board. Kama ingeendelea hivyo hivyo haingeenda. So unaona tunaomba mtuweke on board tu. Hizi event tuzifanye end of year party na wasanii tukue recognize tu. Department ya youth iko pale kina Jerusha, Director Wallace. Naomba tu mkwe serious tu na sisi. Hiyo ndio tunaomba.
Naona pia hapa kwa page kuna kiongozi fulani ameuliza kitu.
Aha.
Amesema this is good, artists should agree on what they want from the county government, business people. The clip is not clear on their exact needs. Yani ni kama hawajaelewa exactly nini.
Sisi aim yetu na kile tunaomba, tumekuja hapa leo kuongelea ni kwamba tumechoka kutengwa. Tunataka tutambuliwe, na sisi hatuombi pesa mtu, tunaomba tupatie zile platform. Zile platform ziko kwa county government zinatufaa sisi, tupewe, tuoneshe njia ili tuweze kujimudu. Na pia wanabiashara mkiwa pale mnatusupport, kama mna maduka yenu mnatupatia ma advert, kuna wasanii hapa wanaweza kuwa brand ambassador. So hiyo ndio tunaomba tu kutoka kwao.
On the same I think Chidina pia akona anaweza based on that question. Yeah.
Yeah, nilikuwa nataka kujibu hiyo yenye tumeulizwa hapo. This thing, kama juzi kuamkia jana kumekuwa na event Wundanyi Stadium. Tumekuwa pale vile ma MCs tumeketi tu kando, lakini unapata the crowd yenye iko pale haina furaha. Kwa sababu gani? The part of the entertainment imefanya kuondolewa kabisa. Kuna sasa tulikuwa tunasemaje, like the MCs, kuna the MCs they, kuna protocol ako pale. So the MCs at least wakuwa wanahusishwa angalau na wao waweze kupata kitu watambulike. The same same to dancers, they are there. We have the Mwazindika people. Unaweza pata this Mwazindika people ndio they are recognized, but the amount yenye wanalipwa haituridhishi. Hata mimi mwenyewe nikisikia maki tuseme ni babangu anapiga ile ngoma, lakini sasa nikisikia babangu ameenda kupiga ile ngoma, amekesha usiku mzima, amechapa amechapa, lakini ukiangalia amekuja na 2,000 kwa nyumba, that is not right. Yeah. Ukiangalia MC kama mimi sahii, event moja naweza nikisema tu hapa nimeharibu kila kitu, lakini uniambie unanipatia 1,000 ama 2,000, for real hiyo inaua kwanza ile morali ya UMC, inaua. Sasa tunaona sasa unapata kila mtu is an MC everywhere. Kwa sababu gani? Ile the real, yeah, ile standard wanaimaliza kabisa.
Ile standard.
So wakati tukiongea hivi utasikia wanaweka sasa meeting, yule tusimuhusishe, yule tumweke kando. So wakati wakisema tusimuhusishe, ndo unapata sasa talanta inazidi kudidimia. Kwa hivyo ndo tunaomba kabisa ya kwamba tuweze kushikwa mkono, yaani tuhakikishe ya kwamba hizi sanaa yetu haikufi katika jimbo la Taita Taveta. Pia sisi tutasikia raha wakati tutakuwa tumekuwa changizo. Hatuna ubaya na mtu, tumekuja hapa tu kusema kweli, tunaambiana tu kweli ili pia sisi tukue na furaha wakati Mtemi ameitwa kwa radio station kama hivi ama saa yako kwa TV, anakuwa proud kutetea jina la Taita Taveta County. Hata akiulizwa gavana wako ni nani, you are proud kumtaja. Kwa sababu gani? Kile kitu anakufanyia you are happy for it. Lakini ukiangalia sasa sura zetu zingine hapo tuko tu hatuna furaha. Kwa sababu gani? Sanaa iko chini. Hata tukiangalia kama mimi mwenyewe sasa nafaa nilipe rent, unaona, na nategemea talent, na pia hata kama niko na biashara zingine, lakini talent niweka katika kigezo kikubwa sana. Kwa hivyo tunaomba tu Taita Taveta County kuwe serious na tuweze kushika, maana wadogo wetu wanakuja, wakikuja watapata venye tunalia kama sisi. So tafadhali tukue.
Then kuna hii issue ya hizi studio za county.
Yes.
Mimi nakumbuka, if I'm not wrong, wakati wa ile serikali ya pili ya county, achana na ile serikali ya kwanza ile ya Gavana Mbuvi. I think kwa hii serikali ya pili kulikuwa na tetesi fulani za studio Mwatate, nafikiri kama sijakosea. Na kwa hii gava nyingine pia nafikiri sijui ni hii ama ni hii yenye still ilikuwa, kukafunguliwa studio nyingine kule Kaloleni. Maybe hiyo mnaweza explain aje? Walishika mkono ama what exactly is the
Hiyo hata sitaki nikuwe muongo, wacha nimwite kakangu Kidi Pro, wajua ndo producer, akueleze muhusika kamili.
You know the whole story.
Kidogo about hizo studios, ndio wanafanya poa sana, wametusupport kwa kununua equipments, wametusupport kufungua studio, wamefanya bidii, ndo naelekea hapo sasa.
Na hizo vitu ziko standard gani?
Wamefanya bidii, wameweka studio karibu kila ward, though ward moja tu ya Mbololo ndo bado sijaona kama imepatiwa studio, si ndio? Lakini at least kila ward imepatiwa studio. Tatizo, changamoto inakuwa ni hapa sasa, nani huyo amepatiwa hiyo contract ya kununua equipments za studio? Ukijaribu kuangalia hizo equipments zenye zinawekwa kwa hizo studio si zile equipments zilizokuwa zimeandikwa na wasanii. Juu kitu kenye mi hujua ni most of the time tunaambiwaga andikeni budget, andikeni proposal. So zile vitu huwa tunaandika pale, huwa tumeandika vitu quality, lakini hizo vitu huwa hazifiki,
Hata hiyo budget na hizo vitu, lakini hizo vitu hazifiki.
hazifiki.
Labda
Ukijaribu kuangalia, wacha tuonge ukweli kwanza, si ndio? Hatuogope mtu, manake pesa bana ililetwa ni ya wasanii, ifanyike na itumike, na kama haikutumika sawa, tunasema haikutumika sawa kwa serikali iliyopita, si ndio?
Ile serikali iliyopita.
Studio yenye ilikuwa imefunguliwa ni
unaita creative art.
Creative Arts. Zile equipment ziko pale hazijafika 150. Budget iliyoandikwa kule ilikuwa budget ya 2.5. Zile vitu hazijafika 150,000, hazijafika. Hiyo nayo tusidanganyane kabisa. Ile Mac kwanza ni bonoko. Heri mtu atumie kwa i5, lakini ile Mac iko pale, ile iko pale ni bonoko, haiwezi saidia msanii.
Naomba hii serikali.
Tunaomba hii serikali yenye iko sasa hivi iende kwanza iangalie zile vitu kwanza, itoe zile vitu pale zote, zibandikwe vitu vizuri, vitu yenye msanii akifanya kazi anafanya kazi quality. So studio ilifanywa varnish ndani vizuri ndani nini, lakini equipment zenye zilikuwa pale ndani, mimi kama producer kwanza hazikuniridhisha wala sikufurahia na swala kama hilo. So studio ingine pia ilikuwa imefunguliwa pia sana moja, siasa ndo zinakuwa mingi ndani huko, unaona? Wanasiasa wanataka kufanya kitu, aseme mimi ndo nilifanya, mimi ndo nilifanya, afanye kwa malengo ya kusaidia talents. Anataka afanye, alafu akikaa baadaye anaona studio inavurugika. Sababu ya nini? Sababu ya siasa na mambo mengi yanapigwa pale ndani chuchu chuchu. Jamani, kama mnatusaidia msitusaidie alafu tena mwanze kusema oh, mimi nilisaidia huyu, mimi nilipatia huyu shilingi 50, mimi nilipatia huyu ni. Ukisaidia mtu msaidie na roho moja asaidike. So kitu kenye mimi nataka kusema ni saizi ndio kuna pesa pia yenye itatengwa labda huu mwaka ama zimepangwa labda kwa kusaidia wasanii either in terms of marketing. Juu saizi tunalilia marketing sana, si ndio? Kazi wasanii wanafanya kazi sana, so tunaomba saidia marketing sana ndo tusaidike. So kama hiyo kitu imepangwa, wasanii wahusishwe, isifanyike kama hizo vitu zilienda kununuliwa bila wasanii kujua vitu zinaendaje. Vitu sio zinaenda tu zinafanywa, wasanii hawajui, wanakuja kushtukizia pa setup ishafanywa, vitu vimewekwa. Wasanii waitwe, hiyo ndio kitu maombi yetu sana tunalilia. Msanii aitwe, aambiwe bana, tunataka tuwafanyie marketing strategy yenu, choreni, mtuambie ni gani, mtafanyaje mfike pale juu. Unaona ni nini mnataka tuwasaidie nyinyi, mmejisaidiaje? Tuambie sisi tumejisaidia, tumefika hapa, mkitushika mkono mpaka hapa basi tunatoboa. Imagine usanii unalipa, usanii ni biashara na usanii unalipa, lakini sasa kama hamja invest kwa wasanii wenu, mnatarajia mtamaliza vipi poverty? Mnatarajia mtamaliza vipi vijana wa kuvuta bangi mtaani? Mnatarajia mtamaliza vipi drugs huku ndani, huku Maweni, huku ndani, wapi huku Voi? Shida imekuwa mingi, vijana watumia unga, vijana wanatumia mako, sijui ndio hizo cocaine hizo wanajidunga. Mimi nawakutaga live vijana wanajidunga na ni msanii wangu, so nang'ang'ana namfanyia hata ngoma, nang'ang'ana namsukuma, lakini sina ule uwezo zaidi wa kumfikisha mahali kwenye mimi mwenyewe nataka. So tuombeni hiyo support ili tusaidie vijana wenzetu. Kuna wengine wanafanya acting za movies, mnafahamu wa support, manake wanang'ang'ana kuondoa hiyo shida mtaani, mateja mtaani. Saa hizi huwezi anika nguo Voi nje, ukianika nguo Voi nje dakika 2 isharambwa. Upandi kitu, ukipanda tayari dakika 1 tayari mtu ako njaa amepita asharamba. Shida ni gani? Hakuna biashara. So wasanii, we are trying to create employment kwa njia nyingine yenye labda hamwezi tuelewa. Mnaweza ona labda tunalilia, tunalia, sio kulia tunalia. We are trying to create employment in this digital world yenye tuko saizi.
Tuko kwa digital world yenye si lazima nishike chepe, si lazima unione nimeenda mjengo, si lazima niwe nimevaa suti nimeenda kwa ofisi nimekaa. Music ni business, so tunataka tumalize hii shida ya unemployment kwa kaunti yetu. Ndio maana unaona tuko wengi hapa na tuna represent wasanii wengine wengi, unaona? So mkitushika mkono, tushike wenzetu mkono. Kuna wandugu zetu pia wanamaliza mashule pia, wakija pia tuwashike mkono, then I think tutakuwa tunamalizana na hiyo shida ya poverty kwa kaunti yetu ya Taita Taveta. Hicho ni kitu kimoja kenye walikuwa hawajajua. We want to eradicate poverty in this county. So kama mtatushika mkono na tuende kwa pamoja, I think hilo ndo lengo la governor. Governor hawezi sikia raha akiona wakati anatembea kwa gari kubwa, alafu anaona vijana mateja huko nje wanakaa tu anyhow hawasaidiki. Saizi kaunti yetu imezidi mpaka ushoga. Acha niwaambie ukweli, mimi na si niongee ukweli jamaa ama. Imezidi, imezidi, imezidi. Kisa na maana nini? Idleness imezidi huku mtaani. Nashangaa majamaa wanatembea wawili wawili, unashindwa vipi? Rada ni gani? Mademu pia the same, wanajita malele. Unaona, unashindwa ni aje? So tutamalizaje hii shida? Si kwa wanaume tu, pia mpaka kwa wasichana pia hiyo shida iko. So tunaombeni hivi, county government yetu tuko na mpango poa sana ya kuwasaidia county kubadilisha, kuondoa umaskini, kuondoa hizo madrugs huko mtaani through this movement. So tuombeni tushikane pamoja alafu tusababishe. Sijui kama una swali lingine labda.
Kuna swali zingine mbili zimebaki. So swali ya kwanza ni kuhusu na issue ya groups zingine. Mimi nimekuwa nikiona, okay, sitaki kutaja group yote juu nisikuwe biased, but kuna groups nimekuwa nikiziona zimekuwa na movement sana na county, sisi hizo gava zingine zenye zimepita. Na nafikiri pia nyinyi mmekuwa mkiona. Maybe is it kwamba county labda inafanya kazi na group fulani ama yani
Sasa hilo najua Mtemi anaweza ongelea vizuri kwa hiyo mambo ya group. Mtemi.
Sijaelewa vizuri hizo groups unaongelea ni gani, yani za kisiasa?
Okay, yani okay, tumeona kuna si group za kisiasa but group tu za mayouth fulani wenye wanafanya art.
Aha.
Nafikiri nikizungumzia hivyo si lazima nitaje, but kuna some groups zenye mnazijua ziko huku Taita, in fact nyingine iko tu hapo Voi.
Ah, nimekuelewa. Nimekuelewa.
So is it that wanafanya na gava labda ndo wengine wakasaulika ama what is the
Unajua siku zote mwanasiasa ni mwanabiashara. Na siku zote mwamba ngozi huwa anavuta kwake. Kwa hiyo mayouth wana njaa kali. Ndio maana mimi huwa napenda sana kusema youth should be empowered. Youth empowerment should always be a priority in any society. Unaona? So mayouth wana njaa kali. Kwa hiyo akipata mahali tu kitu wanapata kitu kidogo mahali watakimbilia huko. Unaona? Njia moja ya mwanasiasa huwa ni divide and conquer. Huwa ni a very good weapon ambayo wanaitumia. Kwa hiyo akipata, kwa mfano sasa hivi unapata wasanii wanalalamika. Alafu apate ka group fulani pale ambapo atakapatia kitu kidogo hivi akafunge funge macho. Wenyewe hawaoni ni kufunga macho pale umewaokoa sababu watu wako njaa ka. Kwa hiyo utapata wanajipendekeza pendekeza kule. Nyinyi mkilalamika huku kuna watu wanaimba sifa huku. Unaona? Kwa hiyo hilo lipo. Hilo lipo, lakini kitu ambacho naweza ambia serikali ni kwamba wafungue macho. In fact hata nitawapatia political advice. Hiyo wanafaa kuambiwa na political advisor, lakini mimi nitawaelezea. Hawa wasanii ni wapiga kura. Kwa hiyo vile mnatu nadhani unakumbuka kabla ile time ya campaign, eh? Nadhani mnakumbuka wasanii wali play a very big role kwa kuwa anti the current regime ile ambayo ilikuwa hiyo time. Unaona? Watu walitoa mpaka mangoma huko na zika trend, unaona? Na wakachangia kwa hiyo movement, unaona, that political air or political wind ambayo ilikuwa kwa hewa, unaona? So angalieni, sikizeni watu, wasanii, group zote, msidanganywe na ka group kadogo watu wa njaa kali nini na nini, kumbe majority wako huku kwingine, unaona? Kwa hiyo wasikize wasanii. So, hapa mambo mengi yameongelewa ni matatu. Involvement, watu involve sisi kwa mambo ambayo yanatuhusu. Watu value, vile wana value wasanii wa nje. Unajua msanii wa nje akija hapa akipiga hela alafu msanii wa hapa unataka kumpatia 2000, inakuwa yani kwa nini usivalue kitu yako? Unaona? So inatakana tukue valued. Number 3, katika yale mambo tunafanya, angalieni kile kitu ambacho mnaweza, ile role yenu ambayo mnaweza play, ambayo ni ya, sipendi kutumia the word support, sababu mimi sipendi kujipresent kama mnyonge.
Mimi najiaminia kwamba mi kitu yote naweza jifanyia tu mwenyewe, lakini support ni muhimu. Unaona, mahali mnaweza support, mna support. Unaona? Kama kwa mfano huyu jamaa amesukuma mzigo amefika pale, bado kidogo afike. Naona kabisa huyu jamaa amelemewa. Nikimpiga tu ka support kidogo hivi atafika pale. Msaidie tu. Unaona? Na simaanishi pesa. Unaona? Kwa mfano kama mimi Mtemi nimeshinda awards 2 years in a row. Inamaanisha na represent 006 on the national level. Unaona? Hakuna siku hata moja mwanasiasa ama amenipigia simu akaniambia ni aje bana, hongera. Mimi wanapigiwa na napigiwa simu na watu. Kina Mzee Kombo wananipigia kila time nikienda kwa TV, Mzee Kombo atanipigia baadaye aniambie, hongera bana kijana, unafanya kazi nzuri. Unaona? Wanasiasa hakuna hata siku moja. Lakini mimi sina noma. Mimi sina noma. Mimi I don't expect anything from anyone. Mimi hufanya kazi yangu kutoka hapa ndani. Unaona? Na hata ukinipigia simu unishukuru. Of course yani itanisaidia, itaniambia okay, watu wako rada, unaona? But hata ukikosa haimaanishi nitasimama. Kazi bado inaendelea. Unaona? Kwa hiyo hawa jamaa waangalie kila watu. Hiyo mambo ya sijui group fulani eti mna group fulani alafu group hizi zingine mnazitenga, itakuja kuwaramba. Yeah. Naam.
Yeah, nafikiri hiyo swali umeijibu fiti. Then swali ya mwisho ni kuhusiana na issue ya gender. Unajua pia gava huangalia sana issue ya ladies na gents. Sijui kama hiyo mnaweza explain aje, wasichana maybe ladies wana participate aje kwa hizi talent za Taita?
About gender iko.
Sometimes wamekufa moyo kabisa ama what is happening?
Yeah, gender iko. Kuna wasanii wengi wa kike wako wengi kabisa, wanaimba, wanafanya acting, lakini wanakufa moyo. Unajua wanawake ni kiumbe dhaifu na wana sometimes si kama sisi, eh? Si ni kweli?
Wewe.
Ni kweli? Yaani si kama sisi, sisi tumezoea kupush. Mwanamke akijaribu kidogo akufisha moyo kama mara tatu, ana give up haraka, unaona? Si kama sisi ni kichwa kichwa, kama sisi tunang'ang'ana, wengine hapa nyimbo zao zinachezwa kwa TV, wengine tuko kwa Citizen TV, na ni si mwanasiasa. Ni mtu tu alikushika mkono, business person nje mahali. Kama mimi ningependa kushukuru sana Athanas Mbele sababu anatambua talanta. Amepeleka wasanii hapa nyumbani wengi Citizen TV. So mimi ningeomba pia county government ishikane na mtu kama Athanas Mbele waweze kukaa waone vile watainua wasanii, sababu kuna watu wako na connection huku nje. So point yangu ile nilikuwa nataka kuongea zaidi ni kwa mfano vijana wamekuwa empowered. Mmeweka tournament, watu wamecheza pale kiwanjani. Si tournament ni mwezi mmoja. Watu wamecheza, then hizo miezi zingine 11 hao vijana wamesaidikaje? So naomba county government tukuje na structure ambayo wasanii ama wa footballers ama wakimbiaji wakishashinda vitu kama zile, kuwe na structure ya kuwa retain ili wasiingie, wasirudi tena kule mtaani waanze drugs, sababu pia tunapigana na drugs ya na jaba hizo zinaharibu mashini, unaona watu wanashindwa kushorodoka. So naomba county government tuhakikishe ya kwamba tumekuja na structure za kushika kama tournament, wachezaji wa mpira mmeshapiga tournament, after hapo sasa watakuwa involved aje ndio ili wakuwe busy wasiregee kule kwa mihadarati. So ningependa tusiongee mengi sababu muda pia na sisi hauko.
So mwisho maybe yule ambaye anybody na anything else ya kusema
So yeah, Subiri J unajua ndo oh.
I think I'll talk kidogo alafu nikupishe. So msisahau ajenda zetu jamani. Mtemi amezieleza vizuri, umesema involvement, value na support. That is very important. Sisi tuko hapa for the sake of the younger generation na watu ambao wanakuja. Nilikuwa nataka kusema hivi. Unajua being here katika hii kaunti yetu, by the way, kuna kitu moja nimenotice very na inavunja moyo because kuna watu pale nje wenye wako kwenye serikali but hao ndo actually wana support artist. Mimi mwenyewe kufika mahali nimefika, nimesupportiwa na individual person hapa hapa from Taita Taveta. So I'll call the government kiukubwa zaidi, mazee wa support sana because Taita Taveta has a lot of talent, has a lot of potential. Waache kudharau wasanii tafadhali, na nikisema wasanii nasema wasanii wote wa embrace talent ya Taita and something big will come from here. Yep.
Kuna kitu moja nilikuwa nataka niseme. Unaona tumeongea sana kuhusu serikali, lakini kuna player mmoja ambaye pia ako na utepetevu hivi mahali fulani ambao ni media. Unajua media is a very powerful tool. Hao ndio watu ambao wana present information hapa na pale, you keep us informed kila siku.
Media manzee, am support home talent. Nakumbuka Mwanedu ikifunguliwa nilikuwa class 7 pale Mwanyambo. Walikuwa wana support sana mziki wa nini? Mziki wa Taita Taveta. Walikuwa wanacheza ngoma za kina Babdi, kina nani hawa, unaona? Kila siku unapata mziki unapigwa. Ehe, unaona? Lakini siku hizi wenyewe Diamond akitoa ngoma wameikimbilia. Nani akitoa ngoma wameikimbilia. Sisi tunatoa ngoma hapa, kina Tommy Dio anatoa ngoma, Subiri ametoa ngoma. Jamaa recognize ngoma, unaona? Tupeni hiyo airplay. Tupeni hizo airplay. Zinatusaidia sana, zinasaidia sana. Zinasaidia more than vile mnaweza fikiria. Ngoma ikichezwa chezwa kwa redio inasaidia. Hata sasa hii ngoma yako ikichezwa kwa redio mara moja, ukienda kuangalia kwa YouTube unapatanga vitu zinapanda. Sababu kuna watu wamefikiwa. Unaona? Kwa hiyo media, msikuwe wazembe. Fanyeni kazi. Ingieni mitaani muangalie ngoma. Hata siku hizi si lazima uingie mtaani. Malink zinatumwa kila mahali kwa hizi magroup. Support hawa mavijana, weka ngoma zao kwa airplay. Inawaokolea. Na ujue pia kwa watu ambao wameregister kwa nini, kwa hizi ma CMOs. Hiyo ngoma kucheza kwa redio inamsaidia, kuna pesa inaingia. Kuna pesa inaingia pale, unaona? Kwa hiyo media pia waache uzembe, wasaidie nini? Wapush muziki.
Oh. Yeah, anything?
So mazee, sisi wakati tunamalizia malizia hapa kwa government, I think kila kitu iko tu kwa table na tumeongea chenye ambacho tumeongea. So sasa tunataka tuone yale tumeongea yameanza kuzingatiwa, na tuko tumeamua kama wasanii at this time it's either tuende njia pamoja ama pia sisi wenyewe pia tuweze kwenda njia yetu, manake tunaamini pia sisi wenyewe hii talanta tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama hamtatupea support vile inastahili kwa wasanii, itabidi pia tuweze kujisupport wenyewe, na tukisema kujisupport wenyewe tutakuwa tunasema ya kwamba Taita Taveta hakuna wasanii. Itakuwa sasa kwenye county government mseme kwamba hakuna wasanii, kwa sababu sasa tumefika mahali sisi wenyewe tunaona hatuna thamani, hatuthaminiwi. Kwa hivyo tu hii inafika kwako gavana wa jimbo hili la Taita Taveta na wafanyikazi wote wa serikali ya county, kwanza department ya Youth, Sport, Gender and Culture, tafadhali uweze kusikia kilio ambacho kimeliwa hii siku ya leo. Hii tarehe ya leo ni Jumapili. Jumapili ni siku nzuri sana ambako watu wameenda makanisani, wamemwomba Mwenyezi Mungu, na ndio maana tumeongea siku ya Jumapili kumaanisha hakuna aliyeongea uongo. Tumeongea ukweli kutoka kwenye moyo, maanake wengi tumetoka kanisani hapa. Kwa hivyo hichi kitu ambacho tumekiweka leo ni kitu kikubwa sana. Don't take it for granted. Tumeongea kitu kikubwa sana siku ya Jumapili leo, na tumetoka kanisani tumeomba Mwenyezi Mungu, hata kabla tufike hapa tumeomba. Sasa kwa hivyo Taita Taveta County Government, tafadhali, na si ombi tena, tunahitaji tupewe support kama wasanii. Maanake mimi nimelia vya kutosha, ndugu yangu ukimsikiza amelia vya kutosha, kila mtu amelia vya kutosha. Now it is the time for you guys to support Taita Taveta artists. Ama namna gani watu wangu? Talents in fact, power, in fact
Comrades power. Comrades power. Comrades power.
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 Msanii atambuli?
Atambulike. Unaona hapo umeandika, tumesema namna gani hapa? Hapa tumekwambia no art no home. So this is the way to go. No art no home. Ndo tumeanza sasa, na hii tutakuwa tuko hapa hivi, msipotusikia baadaye tumesema itakuwa tuko kila weekend. Every Sunday.
Every weekend.
Every Sunday tutakuwa tuko hapa. Kilio chetu ni hicho kimoja tu. Tuanze kuhusishwa na mambo iwe sawa.
Tunapenda hii serikali sana.
Yeah, so I think tumemaliza. Venye tumesema siasa zinakuja na siasa msanii atabaki pale pale, talents tabaki pale pale. So serikali, embrace your talents na tutafika mbali pamoja.
Pia Mkeku pia anasema mko pamoja na yeye.
Comrades power. Mamkeku, we love you.
Mamkeko ni nani?
Mom Keku, we love you so much, mama.
We love you.
Keku yo.
Hiyo ni
Ngoja segment nyingine.
Ama basi ama mmoja angetuonesha, tuonyeshe utamu wa nyimbo kidogo na msanii mmoja bwana. Wacha tuonyeshe utamu mmoja wa nyimbo kidogo hapa bwana, kidogo tu tusikize sauti.
Oh.
Tunajua talanta zetu.
Ah. Haya. Mungu mwenye enzi, mwenye enzi, umejaa ubadiliki. Mungu mwenye enzi, mwenye enzi, umejaa sifa nyingi, Ubadiliki. Ah, siko hapa kulalamika, niko hapa kushukuru. Hapo sasa.
Yo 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 manze, sanaa sasa. On Tuesday, najua watu wanaangalia sahii. On Tuesday nitakuwa naachilia anthem ya Kitaita. Modern anthem ni ya sijui niongee Kitaita. Ndele Kitaita. Hii ni anthem ya Kidavida, yabonywa Davida na Davida kwa bundo baba Davida. Lumbo lwa bangwa modo wabonywa ni Mtemi Africa na Alekis the Great Mbogo himself. Kwa hivyo on Tuesday mkaye meso, mkaye kimusi, anthem, the anthem is coming. The anthem is coming. Yeah. Niwape kionjo. Ugumo do ndo kudimaga jingi kugurimemo do ndo kudimaga jingi kugurime kakola gwa bwa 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 dada kakola gwa bwa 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 dada kakola gwa bwa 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 dada kakola gwa bwa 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 dada mndu abo miumange nicha nikapata bulalo ini nada barisa kabum kusigo klila sangorisa ini hoyo na nenge na nechisidimikaga. Okay. Tuesday manze.
Moto tumejia hata kuimba.
Haya haya bwana, watu bwana, tunashukuru kabisa na mmesikiza kilio chetu bwana. Mshike mkono bwana. Nyinyi mna nia nzuri bwana, mtushorodoshe na maendeleo na mambo yote ya kwesa. Si tushorodoke bwana. Ah. Sawa.
Ndio. Haya, acha tufanye hivi, acha tufunge na maombi. Yeah. So hey, tufungeni na maombi jamaa tu vizuri. So karibu karibu JQ.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi kama vile nilivyoambia kwamba I'm an artist and as well I'm a man of God. Kanisa inaitwa Authority Keys Altar. If you follow up, I believe you'll be blessed. Iko hapo YouTube tu. Authority Keys Altar Church, you'll be blessed. And I want to pray. Natumaini kwamba ni Mungu ametuwezesha kutulinda. Kuna wale wamesafiri na magari, bodaboda na mpaka wamefika hapa hivi, na Mungu ametulinda. Na najua Mungu huyo huyo atatulinda na tutasafiri tena na tutarudi salama makwetu. Praise God. So nitapenda nichukue awamu hii niweze kuomba. Napenda nichukue awamu hii niweze kuomba in the name of Jesus. And I know that the power of God is unlimited. God is never limited. The power of God is, I don't know what to say. God is omniscient. He is omnipresent. So wherever you are and you are sick, even if it is HIV, listen, even if it is cancer, even if it is any form of sickness, whether it is a broken bone, whether it is a broken vein, I believe in the power of the Almighty God. So let us pray together in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu takatifu ya Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu yote, Mungu mweza wa yote, na tena wewe ndiye baba yetu sote. Tazama mfalme, ninakushukuru kwa platform hii. Yesu Kristo, ninaomba ukanyoshe mkono wako juu ya ndugu zangu hawa wasanii. Baba, ukazidishe ubunifu juu yao. Baba, ukafungue milango juu yao, Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo. Ukazidi mfalme kuwaongezea hekima na maarifa, na ukawaongezee afya, miaka mingi ya kutumbuiza, miaka mingi ya kufanya kile ambacho ulichowapa mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Tazama Baba, kuna wale ambao wameconnect na sisi popote pale walipo. Mfalme, huenda ikawa kuna mtu wako mahali ni mgonjwa, anashindwa Yesu atapona vipi, anashindwa Yesu uponyaji wake utatoka wapi? Lakini Yesu, wewe ambaye unaamsha viwete, unaponya ukimwi, kansa, ninakuamini Yesu na ninaalika nguvu zako dakika hii zikashuke kwa mtu. Baba, kumetajwa kesi ya mashoga hapa, kumetajwa kesi ya lesbian hapa Yesu,
Umetajwa mfalme, kesi ya ndugu zetu kuwa na wizi mfalme. Sidhani kwamba kama huyo mtu atakuwa ni kichekesho kwa watu wa familia. Mama yake akimwona Yesu moyo wake unaumia, baba yake akimwona Yesu moyo wake unaumia. Ndiposa mfalme, ninaomba ukaguse hata na ao ukawafungue katika jina la Yesu Kristo. Father, once I was a drug addict and Jesus, you transformed me and you made me your servant and you gave me the prophetic anointing. And my God, I release your power in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Magonjwa yakapone, milango iliyofungika ikafunguke. In the mighty name of Jesus. Baba, taifa hili likapate kuheshimiwa upande wa sanaa. In the mighty name of Jesus. Mungu wangu, wasanii wako ukawapatie kibali. Give them voice, Father. Give them influence, Father. In the mighty name of Jesus. Asante Yesu. Wagonjwa wamepona, wagonjwa wamepona. Whatever the sickness, whatever the case, they have received healing in Jesus' mighty name. I do pray and believe. Amen.
MC Hussein, MC Hussein. Na tunapenda hii serikali yetu. Hatujakuja hapa kupiga serikali, tumekuja kuongea ukweli na kuomba tushirikiane, si ndio? Kwa hivyo wale wana text kwa masimu muache kutext, si reply message.
Okay. So my name is MC Hussein. As a interim chair of Taita Taveta Council of Artists. Tuko almost kumalizia everything na vile ndugu yangu wewe amesema hatupigi serikali. By the way, serikali mnafaa mtu angalie sana because tuliona governor alikutana na wakulima, governor alikutana na mpaka watu hapa manamba, governor aliweza kukutana mpaka na washikadau wengi. Tunashangaa sisi wasanii sio watu, manake katika campaign nyimbo ziko hapo, ma MCs wako pale, madancers wako pale, ndio sisi tunaleta crowd. Jamani, tunaomba gavana ukuwe na time yako uweze kutuita sisi sanaa mzima ya Taita Taveta because tunaenda mbali na mahali imefikia sasa hivi. Wasanii wengi ukiuliza wanatoka wapi, wanasema wanatoka pwani. Cha kushangaza unasikia mtu ametoka Wundanyi lakini anasema ametoka pwani. Yangu ni hayo. So tunaomba gavana aweze kukutana na sisi na tuko almost kumalizia as a Taita Taveta Council of Artists. So hakikisha pia kama wewe ni msanii mazee umekuja pamoja and then kutakuwa na ile votes ambazo zitakuwa zinafanywa na IEBC. Tuko almost ku finalize everything. Karibuni tutakuwa tunaweza kumalizia. Na poleni by then nimechelewa, nilikuwa kidogo kazi.
Sawa chairman. Hatushamaliza, tunashukuru sana, mzidi kusupport.